Mtazamaji wa PDK Generation, tuko kwenye World Antimicrobial Awareness Week. Ni wiki ambayo tunajaribu kukuza uelewa kuhusu matumizi ya dawa hizi ambazo ni antimicrobials, ambazo ni dawa ambazo zinashughulika au zinakwenda kuwaua wale wadudu wanaosababisha magonjwa mbalimbali. Sasa niko mtaani hapa, ni Dar es Salaam, Masaki. Nimekutana kijana huyu hapa, atajitambulisha jina lake, alafu atakwenda kunieleza yeye anafahamu vipi kuhusu suala la usugu wa vimelea dhidi ya dawa, ambazo hizi dawa ndo hizi antimicrobials. Sasa yeye anafahamu vipi kuhusu usugu wa vimelea dhidi ya dawa? Kaka, karibu, unaweza ukajitambulisha majina yako tafadhali?
Asante. Kwa majina naitwa Haiki Simon.
Okay.
Kwa mimi kuhusiana na huo ugonjwa usugu wa vimelea dhidi ya damu sijawahi kuisikia, kwa sababu nimekuja kuisikia kwako tu, ila mimi sijawahi kuisikia kwa watu au sehemu yoyote kwa mazingira nayoyaishi mimi.
Usugu wa vimelea dhidi ya dawa umewahi kusikia? Ehe. Aha. Aha. Okay. Aha. Na labda ningependa kufahamu ukiumwa kwa mfano kikohozi hivi, ili kupata matibabu wewe unafanyaje?
Ndio. Kwa mimi huwa naenda duka la dawa za tuseme hizi pharmacy, naenda pale namuelezea shida yangu, labda kama nakohoa naumia sehemu fulani, ananipatia dawa kwamba katumie hii.
Ehe. Aha. Mhm. Aha.
Kama imezidi naenda hospitali napima kabisa, napata dawa.
Aha. Wow. Sasa kumbe kabla hata haijazidi, wakati mwingine ilipaswa uanzie wapi?
Mm,
Hospitali au kituo cha afya au zahanati, kwa sababu kule kuna vipimo pia. Lakini kwa maana ya maumivu kama allergy hivi au kama kichwa kinauma, kuna dawa ambazo unaweza ukapewa bila cheti cha dawa, ila kuna nyingine ambazo lazima upewe cheti cha dawa.
ndio. Mm, ndio. Sawa.
Miongoni mwa hizi ambazo ni lazima upewe cheti cha dawa ni hizi ambazo tunaziita antimicrobials, ambazo hizi zinashughulika na kuua vimelea vya magonjwa.
Aha.
Hizi dawa zikitumika kiholela bila kufuata utaratibu, kwa maana ya kwenda kupimwa, kupewa cheti cha dawa na kupatiwa dawa hizo, tunapelekea kuongeza usugu wa vile vimelea dhidi ya dawa hiyo.
Aha.
Kwa maneno mengine, yani itafika wakati fulani watu watakuwa wanameza dawa alafu hawaponi kwa sababu vile vidudu vishakuwa nini?
Ishakuwa sugu.
Vishakuwa sugu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa umeelewa kuhusu issue hii ya usugu wa vimelea dhidi ya dawa na utaratibu.
Safi. Mm,
Unaweza ukaenda kwenye pharmacy ni sawa, lakini sasa baada ya kujieleza pale kulingana na unajisikia namna gani, anaweza akakushauri kwa sasa hapa unaweza ukapewa hizi ambazo labda ni zinaweza zikatoka bila cheti cha dawa, lakini au akaona kwa hali yako hapana, hii inaenda wapi?
mm, mm. Ndio. Ndio, ndio. Hospitali.
Hospitali.
Sawa sawa.
Uende kwanza kule upimwe, ufuate taratibu zote, alafu ndio utapatiwa nini?
Ah, dawa.
Dawa. Hii itasaidia sana kwenye kupunguza usugu wa vimelea dhidi ya dawa.
Ah, dawa.
Bwana Simon, umesema ni nani Simon?
Mi Haiki Simon.
Haiki Simon.
Yes.
Aha, na naona unashughulisha na hii habari. Sasa kabla tuendelee na issue ya antimicrobial resistance, haya kwa wewe hapa, haya watu wanasema yanasaidia nini?
Madafu, madafu. Ndio, ndio. Hayo wanasema inasafisha kibofu cha mkojo.
Aha.
Ya kwenye kuweka ndimu, mwingine anasema kama umechoka maumivu nayasikia, ukiweka na ndimu inapunguza uchovu.
Mhm. Ah,
Kama ulikuwa unajisikia labda mwili uelewi, hiyo inasaidia.
okay.
Ukiweka na ndimu kwenye dawa.
Aha. Sasa kwa hiyo tunategemea sasa wewe kwa hapo unakutana na watu wengi sana.
Mm,
At least utatusaidia kuwa balozi sasa wa hii issue ya kupunguza usugu au kukabiliana na usugu wa vimelea dhidi ya dawa.
ndio, ndio. Mm, sawa sawa.
Kwa maana ya kama unaona unaumwa au unaona una hali fulani ukienda katika hiyo ni pharmacy, ukifika pale ukielekezwa kwamba nenda hospitali au nenda kwenye kituo cha afya, usione kama ni usumbufu.
Mm, ndio, ndio.
Unajua wengi kwa nini unapenda kwenda pharmacy na sio ehe
Sisi tuna ile ya kusema kwamba nikienda kule hospitali naweza nikuta labda naenda kuchajiwa hela nyingi.
ehe
Kwa hiyo nikienda pale nitapata dawa mseto au dawa ya nani kwa bei rahisi, kwa mfano 500, 1000 atanipa, naenda na kuonga kidogo, kesho kidogo najisikia vizuri.
ehe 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 na kuna wakati mwingine unakuwa unataka nusu dozi.
Kwa sababu kulingana na hali yangu nilionayo, sasa nikienda kule nitapimwa na 20,000 25,000 sina, nitajikuta tena hata huduma pale sijapata kabisa.
Aha, aha. Sasa unajua shida ya hiyo ni nini?
Ndio.
Utakuwa umekwepa gharama ndogo kama ile consultation, labda utanunua tu dawa Unaweza ukawa umesave, utaona kwamba umesave kiasi fulani, lakini kitakachotokea ni kwamba ile dawa inaweza isifanye nini, isikusaidie.
Eh, mm, sawa. Kabisa. Usifanye kazi. Sawa.
Kwa hiyo ukatakiwa kurudi tena na baadaye ikatakiwa kurudi tena, ukaenda upewe dawa nyingine ambayo ni ghali zaidi, na unaweza ukalazwa pia.
Sawa. Ndio.
Sasa ukilazwa tena, ndugu zako nini wanatakiwa waje wakuone, utalipia gharama za kulazwa na nini, kwa sababu kuna mahali tulicheza, na sio wewe peke yako, ni watu wengi sana ndio wanakwenda tu pharmacy kwa ajili ya kujaribu kurahisisha.
Ndio. Ni wengi sana, ni wengi sana. Ili mradi arahisishe kulingana na hali yake alionayo.
Okay. Lakini pia pale pharmacy mkifika, kwa sababu kuna wataalamu wakikwambia kaanzia hospitali, usione kama anakusumbua, kwa sababu anakuona hali yako, anaona hii hapa hamna OTC itamsaidia, anakuambia bwana, wewe hebu pita kwanza hospitali.
Hapana. Nenda hospitali. Sawa sawa.
Kwa hiyo ni vizuri kwenda kwanza wapi?
Hospitali.
Hospitali, kwa sababu unaweza ukaona unaokoa hela hapa, lakini ndani ya muda mrefu kama mwaka ukija ukalazwa, afu ukatakiwa kutumia dawa nyingine ambayo ni ghali zaidi, ukapoteza na muda wako na biashara yako usifanye, unaona unakuwa umepata hasara kubwa zaidi.
Ndio. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ni vizuri tukazingatia matumizi sahihi ya nini dawa hizi ambazo ni antimicrobials au antibiotics kwa ujumla.
Ndio, ndio. Sawa sawa sawa.
Bwana, nakushukuru sana. Labda kama una ujumbe kwa Watanzania ambao wanakutazama kupitia channel ya PDK Generation.
Kwa mimi ambaye umenipa ushauri huo, naweza nikasema tusio wagumu kwenda kupima hospitali. Tujitambue.
Okay. Hebu mhudumie tu. Ah, brother, usha kunywa.
Asante sana. Tayari.
Ah, okay.
Kwa tujitambue kwa sababu ushauri ni mzuri sana.
Ehe.
Unaweza kukuta kitu kidogo kinakufanya kile kikubwa zaidi kwa
Ehe. Baadaye uje uingie gharama zaidi.
kuingia gharama zaidi. Kwa hiyo hii naona kwangu ni safi kabisa.
Naam. Okay. Kwa hiyo na utakuwa balozi pia kwa washikaji wengine ambao wana. Bwana wewe kwenu Kigoma.
Mimi Kigoma.
Kigoma sehemu gani? Buhigwe.
Kigoma Buhigwe, wilaya mpya kwa sasa.
Wilaya inaitwaje?
Hiyo wilaya inaitwa Buhigwe.
Buhigwe. Okay, sio mpya sana, iko naifahamu Buhigwe.
Ina muda kidogo, sio sana, ina muda kidogo.
Na muda kidogo. Okay. Aha. Basi hongera sana bwana na nafikiri utatusaidia kuwa balozi kwenye swala hili.
Sawa sawa.
Kutana na washikaji tu wanakwenda kununua dawa na nini, na nawaelekeza kidogo bwana hii.
Basi nashukuru sana, ni mwenyewe hapo umenisaidia kidogo tuseme.
Ehe. Okay. Na basi.
Sababu tushakaa na ile kusema labda una mke una watoto, mke labda mtoto pale kidogo homa, unaanza oh, nenda kanunue dawa pharmacy sijui nini, unaona?
Ehe. Ehe. Ya, sasa ukienda pharmacy anaweza kukupa dawa ya kushusha homa ambayo hiyo ya kushusha homa hiyo inaweza ikatoka bila cheti.
Wakati ungempeleka hospitali ukali wa ndio. Ndio.
Paracetamol ile haina shida.
Ndio haina cheti hiyo.
Lakini sasa kuna nyingine ambayo lazima itoke kwa nini? Kwa cheti.
Kwa cheti. Sawa sawa.
Sasa anaweza kukupa ile ili ukashushe homa, lakini akwambia unavyotumia hii uende wapi? Hospitali ili wakacheki mtoto vizuri, kama atakuwa na tatizo lingine apewe sasa hiyo nyingine ambayo lazima aandikiwe cheti cha dawa.
Hospitali. Sawa sawa sawa. Cha dawa. Sawa sawa.
Ehe. Kwa ndivyo inavyokuwa.
Basi nashukuru hapo kidogo na mimi nimepata unani ufafanuzi kidogo.
Ni vizuri kuzingatia katika tiba hapo. Okay. Basi nakutakia kila la heri na kushukuru sana kwa muda wako na Mungu akubariki.
Nimekuelewa kabisa. Basi na mimi nashukuru tena, Mungu atubariki, tuzidi kuwa wamoja kabisa kabisa.
Okay. Amen. Pamoja sana. Kila la heri bwana. Haya, asante sana.
Haya basi. Haya sawa.